Kwa majina naitwa Fatma Suleiman Sarhan, ni katibu wa Friends of Mwinyi, na hapa leo nakuja kuijulisha Zanzibar kuhusiana na tukio ambalo nataka tulifanye au shughuli ambayo natarajia kuifanya. Habari za muda huu ndugu wananchi na wanahabari wote. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kuwashukuru nyinyi ndugu wananchi na ndugu wana. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuko wazima wa uhai na afya, lakini pia nashukuru ndugu wanahabari kwa kuweza kujumuika nasi na kuacha mambo yenu mengine na kuweza kuitikia huu wito kuhusu jambo letu hili la Zanzibar na siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, katika jambo letu hili la Zanzibar na siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sisi Friends of Mwinyi tukishirikiana na Bega kwa Bega na Rais Samia tumeandaa shughuli ambayo inaitwa Zanzibar na siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuanza kufanya mambo makuu matatu. Kwanza kabisa tutaanza na shughuli hiyo siku ya leo. Kutafanyika dua baada ya sala ya Ijumaa katika misikiti mingi kwa upande wa Unguja na Pemba. Tumeshirikiana na ofisi ya Mufti katika kulifanikisha jambo hilo. Lakini pia tukimaliza leo, tuna siku ya pili tumeandaa ambayo ni kesho, siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 6 2021, tutakuwa tuna Samia Bonanza Day kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza tutafanya amsha amsha ya baskeli ambayo itakayoanza Maisara kupitia Madema, kupitia Kisonge, kuelekea Raha Leo, kupitia Kinazini, Msikiti Mabluu, Darajani na kumalizia Mnazi Mmoja na kurudi Maisara. Amsha amsha hiyo itakuwa ni inatupa fursa sisi wananchi wote wa Zanzibar kuweza kujumuika pamoja katika kuwafanya hiyo amsha amsha. Kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kufika kwa baskeli, tunawakaribisha wote kuanzia rika la watoto, watu wazima, vijana, wanawake na makundi yote ambayo tumeweza kuyafikia, lakini yale ambayo hatujaweza kuyafikia tunaomba basi mkaribie. Lakini baada ya hapo tukimaliza kufanya amsha amsha hiyo, tunafanya mashindano ya resi za baskeli. Resi za baskeli hizo zitaanza kuanzia Maisara na kuelekea Fumba, watapitia njia ya Mazizini, Mombasa, Shakani, na wakati wa kurudi watarudia kupitia njia ya sokoni la Mwanakwerekwe, soko la Mombasa pamoja na roundabout ya Amani na kumalizia kurudia mjini, ambapo tunaomba pia wananchi ambao wanajiona wanaweza kufanya hilo zoezi basi wakaribie, ingawa na sisi tumeshirikiana na chama cha baskeli Zanzibar katika kutayarisha hizo resi za baskeli. Na wale wananchi ambao hawatoweza kufika katika maeneo hayo, basi tunaomba wanapopita huko huko waweze kuwafanya amsha amsha na kuweza kuwatia motisha zaidi. Mgeni rasmi wa mashindano haya ya baskeli atakuwa ni Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, na hapo ndio mgeni rasmi atagawa zawadi kwa washindi wetu 20 wa mwanzo. Kwa mshindi wa kwanza atapokea kiasi cha kitita cha pesa taslim 300,000. Mshindi wa pili atapokea kitita cha pesa taslim 200,000 na mshindi wa tatu atapokea 100,000. Lakini na washiriki 17 waliobakia watapokea bahasha kila mmoja yenye kiwango cha fedha taslim. Baada ya tukio resi za baskeli, kutakuwa kuna mchezo wa kukutana na soka kati ya vijana wa Mboriborini wa mjini na vijana wa Kajengwa FC Makunduchi katika uwanja wa Amani, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mume wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hafidh Ameir katika mchezo huo, na kutakuwa kuna zawadi nono ambapo kwa mshindi wa kwanza atapokea pea ya jezi, mpira, kombe pamoja na shilingi milioni 1 taslim, na kwa mshindi wa pili atapokea jezi, mpira pamoja na shilingi 500,000.
Na mpira huu utafanyika kesho saa 8 kamili, mageti yatakuwa wazi na kiingilio ni bure, na saa 10 kamili mchezo huu utaanza ili kuja kushuhudia nani atakuwa ni mshindi kati ya hao. Na baada ya kumalizika mchezo huo tutakuwa na kongamano ambalo litafanyika wiki ijayo tarehe 4 mwezi wa 7 2021 litakalojumuisha watu mashuhuri kutoka serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kongamano hilo litakuwa linazungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika nyanja nne kuu. Uzoefu wake katika Chama cha Mapinduzi, uzoefu wake katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uzoefu wake katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na uongozi wake ndani ya siku 100 za kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.